Naitwa Dr. Frank Mkumbo, makamu mkuu wa chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika. Chuo chetu kinahudumia nchi zinazozungumza lugha ya Kiingereza kusini mwa jangwa la Sahara katika Afrika. Na nchi hizi zote huwa zinaleta wanafunzi wao kwa miaka mbalimbali kuja kusoma hapa kwetu. Mafunzo tunayoyatoa sisi yanahusiana sana na swala hili tunalolizungumzia leo, kwa sababu katika kupata takwimu ambazo ni bora ni lazima uanze na ubora wa ukusanyaji wa takwimu, ubora wa uandaaji wa takwimu zenyewe na ubora wa usambazaji wa takwimu zenyewe. Na vyote hivyo ni vitu ambavyo tunawafundisha watu wapate ujuzi wa kuzifanya hizo, kuanzia yule mtu wa chini kabisa, mkusanyaji wa takwimu. Kama alivyozungumza mkurugenzi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwamba panahitajika mabadiliko katika teknolojia ya kufanya hivi vitu vyote ili kuboresha kile tunachokipata. Sasa chuo chetu ndio kinafundisha namna ya kutumia teknolojia katika kufikia malengo haya ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo tunaanza na wakusanyaji takwimu wale wa kiwango cha chini kabisa ambao wanazunguka kukutana na watoaji wa data hizo zinazohitajika. Tunafundisha wale wanaoziandaa baada ya kuzipata kutoka kwa hao wakusanyaji, na tunafundisha watu wote wale ambao wanazitumia baada ya kuwa zimeandaliwa hizo takwimu. Mafunzo yetu yanaanzia na level ya certificate, yanapanda mpaka kiwango cha PhD. Kwa hiyo hapa chuoni kwetu watu wanasoma katika ngazi zote hizo, kuanzia certificate, diploma, wanakuja watu wa bachelor, baada ya hapo masters na then PhD.
Labda ni changamoto zipi mnazozipata katika kufundisha watu, kupata wanafunzi wa Kitanzania kwenye masuala ya takwimu, kwamba kuna wingi, kuna upungufu, kuna hawapendi?
Changamoto nyingi, wanapenda kuja kusoma hapa Watanzania, lakini kinachokuwa kinawawia vigumu, wengi wao wanakuwa hawana ufadhili kuja kusomeshwa hapa. Kwa wale ambao ni wafanyakazi wa ofisi za takwimu, wengi wao waajiri wao wanawasponsor, wanawafadhili kuja kusoma hapa. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania hatuwezi kusema tuna upungufu wa wanafunzi, lakini kwa nchi zingine kweli zipo nchi ambazo haziwezi kusponsor wanafunzi wao hapa. Ndio maana umeona katika utambulisho pale baadhi tu ya nchi zile zinazohusika wamesimama wanafunzi wao kuonekana wanakuja hapa. Kwa hiyo bado kuna hiyo changamoto ya nchi zingine kuleta wanafunzi hapa kupata hiyo huduma ya mafunzo, kutokana na nchi zingine zinakuwa hazioni uwezo hazina uwezo wa kugharamia hao wanafunzi wao.
Private candidate.
Private candidates wapo ambao wanajisomesha kutoka nchi mbalimbali pia, lakini hatuwezi kusema ni wengi. Pia uhitaji wa hawa wa takwimu sio kama vile masomo ambayo yanafundishwa kwenye vyuo vikuu vingine. Kama nilivyozungumza kwenye hotuba yangu kwamba hawa watu wanahitajika wachache kwenye system yote hiyo ya takwimu. Kwa hiyo huwezi kutarajia chuo kikuu kimoja kiwe na darasa la wanafunzi 50 wa takwimu rasmi. Hii takwimu rasmi ni tofauti sana na takwimu ya kawaida. Kwa hiyo unapokuja kwenye takwimu rasmi, is a specialized area, wanafanya vitu ambavyo vinahusiana na takwimu za serikali. Ndio hicho kinachowatofautisha sana na hizo takwimu zingine za kawaida. Kwa hiyo tunalazimika kuwa na wanafunzi kutoka nchi nyingi kwa sababu uhitaji wa watu hawa sio mkubwa kama field zingine.
Vipi kuhusiana na matumizi ya sayansi na teknolojia katika ufundishaji wenu?
Katika ufundishaji wetu tunatumia sana hivyo vitu. Kwa mfano, katika kufundisha kwetu tuna vifaa vingi ambavyo vinaendana na hii revolution ya ICT tunavyovitumia kufundisha. Kwa mfano, tuna makompyuta ya kutosha, tuna boards za kisasa zile ambazo mtu unaweza ukaona kila kitu ubaoni pale, tuna projectors and so on. Na pia tunafundisha wanafunzi wetu namna ya kukusanya takwimu kutumia vifaa vya kisasa kama hizi tablets and so on.
Ni sehemu gani?